Katika taarifa nyingine, mwendesha mashtaka mkuu kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC anasema kuwa kesi dhidi ya mtuhumiwa kiongozi wa mapigano kutoka Sudan Ali Kushayb iliyoanza kusikilizwa mwezi huu huenda ikavunja mzunguko wa ghasia za mara kwa mara nchini humo. Tutazame taarifa hii kutoka kwake Mkamiti Kibayasi.
Baada ya kukwepa kukamatwa kwa zaidi ya muongo mmoja, kiongozi wa wanamgambo Ali Kushayb amejikuta akiwa mbele ya mahakama ya ICC iliyopo mjini The Hague huko Uholanzi, akituhumiwa kuongoza wapiganaji wa Janjaweed walioua, kutesa pamoja na kubaka raia katika mkoa wa Darfur.
I believe that his transfer is a very clear and unequivocal message that no matter how long it takes, we will not stop.
Naamini kwamba kufikishwa kwake hapa ICC ni ujumbe dhahiri kwamba ingawa inaweza kuchukua muda mrefu, maafisa wangu watahakikisha kwa hatimaye wahalifu wa kivita wanakumbana na mkono wa sheria.
My office will not stop to our work until these alleged perpetrators of the start.
Kushayb ambaye jina lake kamili ni Ali Mohamed Ali Abdi Arrahman ameshtakiwa kwa kuongoza maelfu ya wapiganaji wa kundi la Janjaweed kati ya mwaka 2003 hadi 2004. Wapiganaji hao waliongoza kile kilichotajwa kama maangamizi ya watu wa kabila fulani miongoni mwa wakazi wa Darfur.
They were called the Devils on Horseback, and he led those troops into destroying villages in close coordination with military bombers.
Wapiganaji hao walikuwa wakijulikana kama Janjaweed na Kushayb aliwaongoza katika kushambulia vijiji.
This went on for many years, and he, again, is just one of the most notorious, grievous representations of that very, very sad period of time.
Zoezi hilo liliendelea kwa miaka mingi na yeye ni mmoja tu kati ya watu walioongoza ukatili katika kipindi hicho katika jimbo hilo la Darfur.
Mwaka 2007 Kushayb alishtakiwa kwa makosa 22 ya ukatili dhidi ya ubinadamu pamoja na makosa mengine 28 ya uhalifu wa kivita. Licha ya hilo, alipata ulinzi kutoka kwa kiongozi wa muda mrefu wa Sudan Omar al-Bashir aliyeondolewa madarakani mwaka uliopita. Februari mwaka huu, serikali ya mpito ilitangaza kutoa ushirikiano kwa mahakama ya ICC iliyopo The Hague.
I think it's a really important opportunity for the ICC to demonstrate not just its efficacy in trying Ali Kushayb, but also one of the things that it touts as a benefit of international justice, which is the healing effect and the deterrent effect of international justice.
Nafikiria ni nafasi nzuri kwa ICC kuonesha sio tu uwezo wake wa kumshtaki Kushayb, lakini pia ni moja ya mambo wanayojivunia katika kuwaponya wale walioathiriwa na maovu.
Hudson anasema kuwa kukamatwa na hatimaye kushtakiwa kwa Kushayb ni hatua muhimu iliyochukuliwa na mahakama ya ICC na huenda ikaleta mabadiliko makubwa nchini Sudan.
The victims in Darfur have waited long enough for accountability.
Waathirika wa Darfur wamesubiri kwa muda mrefu sana kupata haki, na lengo letu ambalo liko ndani ya mamlaka yetu ni kupambana na wale wasiohofia kushtakiwa nchini Sudan, kuchunguza na kuwashtaki wanaotenda uhalifu huu ili tuweze kuzuia uhalifu mwingine kutokea katika siku za usoni.
And our objective is to play our role within our mandates and means to combat impunity in Sudan. Investigating and prosecuting these crimes can help to deter the commission of future crimes. And in doing so, it can help to break the cycle.
Bensouda anasema kwamba waathirika wanapoona haki inatendeka kwenye mahakama na watenda maovu wanawajibishwa, inapunguza uwezekano wa kutokea kwa ghasia zaidi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.